Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. So tetesi ni nyingi na kuna kitu ambacho nimeweza kukishuhudia na kukitazama kupitia ukurasa wa mmoja kati ya wambea maarufu kwelikweli hapa nchini. Hapa namzungumzia Juma Lokole. Kuna kitu ambacho ameweza kukiandika kinamhusu Hamisa Mobetto. Nikasema na wewe pia fans wangu ukiweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na huenda kikija kutokea vile ambavyo tumekieleza hapa ukasema kwamba ni kweli kuna watu wamekuwa wakifuatilia taarifa na kuzifikisha the way ambavyo zipo ili kuweza kumsaidia yule fans wake au kuweza kuwasaidia watu waweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye anga la kiburudani. So kuna hii SMS ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ikiwa inaonyesha ni chatting za WhatsApp kuonyesha akiwa anapewa taarifa kuhusiana na Hamisa Mobetto. SMS inasomeka hivi: Mambo Juma, nina umbea wa Mobetto na bwana wake. Siku ya birthday ya Mobetto ni hivi. Mobetto kamuomba DJ wake siku yake ya kuzaliwa wawe wote kwenye party ya siku hiyo. Kamuomba amvalishe pete ya almasi eti kama kumchumbia. Hilo ni wazo katoa bimdada, si mkaka, lengo kuwaonyesha waja kuwa anapendwa. Isevu hiyo utakuja kunishukuru siku ya birthday. So inaonyesha kwamba ni taarifa ambayo Juma Lokole anaipewa kwenye hii namba ambayo ameweza kuihide kuweza kuficha kile ambacho kitaweza kutokea. So ameweza kuandika hivi, Juma Lokole akamjibu, we mtoto njoo ukome kuniunguza moyo, akaweka emoji za kucheka. Mada mbona gongana? Kwani birthday ya Mobetto ni lini? Mtoto ana hatari huyo ka. Sasa huyo ni Juma Lokole ameweza kumwandikia hivyo. Sasa baada ya kuweza kumwandikia hivyo, huyo mtu ambaye amemtumia SMS Juma Lokole akaandika hivi: si mwezi wa 12, kwani umuoni DJ Insta story kwani umuoni DJ Insta story juzi aliposti wataonana soon, yani Shemu kaalikwa kwenye birthday party atakuwepo na pete juu. Na pia nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Ni kweli nimeweza kushuhudia post pamoja na mpenzi wake Calvin Sowax kwamba soon wataweza kumeet na kuna jambo huenda likatokea. Mnakumbuka the way ambavyo alitua hapa nchini, tukaweza kushuhudia akienda kutoa misaada kwenye hospitali ya taifa pale, lakini pia kuweza kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio hapa nchini na kuendelea kuenjoy life ambalo Watanzania wamekuwa wanaliishi hapa. Hii ni kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo litakuja kutokea. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia Mobetto, lakini pia sisi kama watu ambao tunatoa taarifa za kiburudani pamoja na michezo, tutahakikisha pia siku ya birthday tunafika pale ili tuweze kushuhudia uhondo ukiwa unaendelea. Unajua social media ni sehemu fulani hivi ambayo ina unyama mwingi mno. Watu wamekuwa wakifeki baadhi ya vitu, wengine wakionyesha uhalisia. So maisha ni kwa namna fulani hivi yanahitaji ku take busy, yani kuhakikisha kwamba watu wanakutilia mkazo, wanaamini kwenye kile ambacho umekuwa ukikifanya. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi. Till next time, moto unaungua. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. So tetesi ni nyingi na kuna kitu ambacho nimeweza kukishuhudia na kukitazama kupitia ukurasa wa mmoja kati ya wambea maarufu kwelikweli hapa nchini. Hapa namzungumzia Juma Lokole. Kuna kitu ambacho ameweza kukiandika kinamhusu Hamisa Mobetto.
Nikasema na wewe pia fans wangu ukiweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na huenda kikija kutokea vile ambavyo tumekieleza hapa ukasema kwamba ni kweli kuna watu wamekuwa wakifuatilia taarifa na kuzifikisha the way ambavyo zipo ili kuweza kumsaidia yule fans wake au kuweza kuwasaidia watu waweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye anga la kiburudani. So kuna hii SMS ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ikiwa inaonyesha ni chatting za WhatsApp kuonyesha akiwa anapewa taarifa kuhusiana na Hamisa Mobetto. SMS inasomeka hivi: Mambo Juma, ninaombea wa Mobetto na bwana wake. Siku ya birthday ya Mobetto ni hivi. Mobetto kamuomba DJ wake siku yake ya kuzaliwa wawe wote kwenye party ya siku hiyo. Kamuomba amvalishe pete ya almasi eti kama kumchumbia. Hilo ni wazo katoa bimdada, si mkaka, lengo kuwaonyesha waja kuwa anapendwa. Isevu hiyo utakuja kunishukuru siku ya birthday. So inaonyesha kwamba ni taarifa ambayo Juma Lokole anaipewa kwenye hii namba ambayo ameweza kuihide, kuweza kuficha kile ambacho kitaweza kutokea. So ameweza kuandika hivi, Juma Lokole akamjibu, we mtoto njoo ukome kuniunguza moyo, akaweka emoji za kucheka. Mada mbona gongana? Kwani birthday ya Mobetto ni lini? Mtoto ana hatari huyo ka. Sasa huyo ni Juma Lokole ameweza kumwandikia hivyo. Sasa baada ya kuweza kumwandikia hivyo, huyo mtu ambaye amemtumia SMS Juma Lokole akaandika hivi: si mwezi wa 12, kwani umuoni DJ Insta story kwani umuoni DJ Insta story? Juzi aliposti wataonana soon, yani Shemu kaalikwa kwenye birthday party, atakuwepo na pete juu. Na pia nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, ni kweli nimeweza kushuhudia post pamoja na mpenzi wake Calvin Sowax kwamba soon wataweza kumeet na kuna jambo huenda likatokea. Mnakumbuka the way ambavyo alitua hapa nchini, tukaweza kushuhudia akienda kutoa misaada kwenye hospitali ya taifa pale, lakini pia kuweza kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio hapa nchini na kuendelea kuenjoy life ambalo Watanzania wamekuwa wanaliishi hapa. Hii ni kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo litakuja kutokea. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia Mobetto, lakini pia sisi kama watu ambao tunatoa taarifa za kiburudani pamoja na michezo, tutahakikisha pia siku ya birthday tunafika pale ili tuweze kushuhudia huu hondo ukiwa unaendelea. Unajua social media ni sehemu fulani hivi ambayo ina unyama mwingi mno. Watu wamekuwa wakifeki baadhi ya vitu, wengine wakionyesha uhalisia. So maisha ni kwa namna fulani hivi yanahitaji ku take busy, yani kuhakikisha kwamba watu wanakutilia mkazo, wanaamini kwenye kile ambacho umekuwa ukikifanya. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore my IG name ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi. Till next time, moto unaungua.